Usiku wa tarehe 14 pale katika ukumbi wa Mlimani City palitokea jambo, tukio kubwa kabisa la kihistoria katika muziki wa Bongo Flava, uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inaitwa AfroEast. Hii ni album ambayo inajumuisha nyimbo 18. Walioshirikishwa katika album hii ni pamoja na Burna Boy, Mr Blue, The Word, kuna Lady Jaydee, kuna Morgan Heritage, Khaligraph Jones na DJ7, kuna Fino, Skills, Yemi Alade, Mr Eazi pamoja na Falz. Hawa ndio walioshirikishwa katika album hii. Mi nilikuwepo katika uzinduzi huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ya uzinduzi wa album hii. Kwa hiyo nimeona nikuletea uchambuzi wangu, nikueleze mambo makubwa muhimu yaliyotokea katika uzinduzi wa album hiyo. Mengi sana yametokea. Nianze tu kwa kusema kwamba nimehudhuria uzinduzi wa album kadhaa za wasanii wa hapa nyumbani Tanzania, lakini nakiri, nasema wazi kabisa, sijawahi kuona uzinduzi wa album wa mtu ama msanii aliyejipanga kama alivyokuwa amejipanga Harmonize siku ya Jumamosi. Kiukweli huu ulikuwa ni uzinduzi wa album heavy kabisa. Amejipanga mno, kuanzia kumbi ulivyokuwa umepambwa, stage iliyokuwa imewekwa, lakini vile vile band aliyokuwa nayo. I say hii bendi ni noma sana. Alikuwa na bendi hatari sana, wapiga vyombo, lakini backup singers wakiongozwa na Alice, noma kweli kweli. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimenifurahisha katika uzinduzi huo wa album ya AfroEast. Kwanza alivyoingia Harmonize, ameingia kwa utofauti kabisa, kwa sababu ulikuwa ukiingia katika ukumbi utaona stage iko sawa, lakini katikati kuna kitu kama cheusi hivi kilikuwa kimeziba. Sasa hicho kabla hakijafunguliwa tulikuwa hatujui ni kitu gani, na nikawa najiuliza hii bendi iko wapi, kwa sababu nikaona nafanya mazoezi lakini sioni bendi. Nikawa nageuka nyuma kuangalia, lakini kumbe bendi ilikuwa ndio iko nyuma ya ule uzio ambao umewekwa pale. Na huu uzio ambao nauzungumzia hapa una rangi nyeusi, halafu unakuwa unatumia remote control nadhani kuiweza kufungua, kwa sababu ukizibwa una kuwepo kabisa huoni kule nyuma, alafu wakati wa kufungua unaona unafunguka taratibu kama milango ile yenye sensa ambayo unaionaga kwenye majengo makubwa. Kwa hiyo inafunguka taratibu, shughuli ikimalizika inajifunga tena taratibu mpaka inaziba kabisa. Teknolojia fulani hivi amazing imetumika. Sasa alivyoingia kulikuwa kuna uzio mwingine tena ambapo Harmonize aliingia akiwa juu. Kuna kama ni lift fulani hivi imetengenezwa pale pale kutoka chini, ikawa inashuka, ikawa inashuka hivi mpaka mwisho, akiwa amegeuka ametupa mgongo sisi. Then akageuka akaanza kuimba, na alianza kwa kutumbuiza wimbo uitwao Mama. Akaenda pale kwenye microphone akaanza kuimba kwa hisia sana, na baadaye stage ikafunguka tena kule nyuma, ndo tukaiona band na taa zikawaka pale, bendi yake ikaonekana, walikuwa wamevalia vizuri kabisa nguo nyeupe. Watu walishangilia sana kwa kweli, kwa sababu hapo ndipo ambapo vitu vyote vikawekwa wazi. Yani sasa tukaanza kuona kila kitu, wapiga vyombo, backup singers na DJs na watu wengine. Kwa
I said I love you mama, nahangaika ili kesho nikutunze mama. I love you, I love you.
hiyo akatumbuiza pale mama yake akamjoin pale, wakakumbatiana na vitu hivyo. Yani alianza kwa kutumbuiza wimbo huu kwa feeling sana, basi ukumbi ukawaka moto pale, ndio tukajua kwamba wow, hiki kitu tunachokwenda kukiangalia leo sio cha kitoto. Nimependa sana utaratibu ambao alikuwa ameuweka. Kulikuwa kuna presenters ambao walikuwa wanaenda kuongea, halafu wanatambulisha wimbo fulani, then Harmonize anatumbuiza, halafu baada ya kutumbuiza huyo presenter wanakaa pamoja, anamuuliza maswali. Kulikuwa na presenters kama 14 hivi ambao walienda pale. Gardner G. Habash yeye alitambulisha wimbo unaoitwa Never Give Up. Nilipenda sana story ambayo Gardner alitoa kabla ya kutambulisha Never Give Up. Alieleza jinsi ambavyo yeye mwenyewe huko nyuma alivyopitia. Alisema aliugua TB, kifua kikuu, na ilibidi achomwe sindano alafu akanywa dawa mwaka mzima, yani kila siku kidonge kwa mwaka mzima mpaka akapona TB. Akaeleza hiyo story, lakini pia akaeleza jinsi ambavyo alikuwa anapenda soka na ka connect na jinsi ambavyo pia Harmonize alikuwa anapenda kucheza mpira, kucheza soka. Then Never Give Up, Harmonize akaingia akaanza kutumbuiza Never Give Up. Sasa hii ni version tofauti ambayo ipo katika album ambayo aliitumbuiza pale. Ile ya mwanzo ina Kiingereza kidogo na Kiswahili, lakini hii ya sasa hivi aliyoitumbuiza Jumamosi ilikuwa na Kiingereza tupu, alafu iko na details zaidi. Ameeleza zaidi struggle zake na ni nini. Kwa kweli nimependa sana kwa sababu naelewa itakuwa kidogo kikwazo kwa wengine ambao hawataelewa Kiingereza, lakini kama ukipata tafsiri ya hiki ambacho amekiweka sasa hivi katika Never Give Up mpya aliyoitumbuiza Jumamosi, ina nguvu zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo Gardner akamuuliza maswali kadhaa na nini nini. Kwa hiyo mapresenter wengine ambao walikuwepo ni pamoja na Zamaradi Mketema. Zamaradi Mketema yeye alimuuliza swali ambalo ni personal kidogo. Alisema kwamba kwa nini amemwalika Wolper katika uzinduzi huo, na hiki ndicho ambacho Harmonize alijibu swali hili.
Na kama umemwalika uliomba ruhusa kwa Sara ama imekuwaje?
Principle ya uongozi wangu anasema Konde Boy for everybody, Konde Music for everybody. So ni jukumu langu au jukumu la uongozi tukiwa tunafanya mambo ya kiburudani kumwalika mtu yoyote bila kuangalia tofauti, lakini mimi sidhani kama mkiachana kwenye mahusiano basi ndio hivyo vita ugomvi. Ni mtu mwenye shabiki wa muziki, so ingawa mimi sihusiki sana kwenye mambo ya kudecide nani alikwe au nani asialikwe, lakini sioni kama ni jambo baya kumwalika Jackie kwa sababu licha ya yote ni shabiki wa muziki, lakini kwa namna moja ama nyingine alihusika kufanya Harmonize akawa Harmonize pia.
Thank you so much guy. Karibu sana Taji, tukiwa tunaendelea na
Kingine ambacho nilikipenda sana ni Bedroom. Ni wimbo unaitwa Bedroom, ambapo kiukweli katika kutumbuiza stage ilibadilika na tukaona imebadilika, imekuwa kama ghetto fulani hivi. Utaona kuna katika TV chogo kako pale, kuna vikochi vya mbao viko pale, yani ghetto, na nguo zimening'inizwa ukutani na nini. Imetengenezwa stage faster sana pale, ikawa kama ghetto. Alafu anakaa anacheza pale na msichana. Stage ilibadilika na kikweli hii ilishangiliwa sana. Moja kati ya nyimbo bora kabisa katika album hii ya Never Give Up. Presenter walikuwepo ambao walikuwa wanafanya comedy, kwa mfano Mpoki pamoja na Shilole. So Mpoki yeye aliingia akaanza kuongea. Unajua Mpoki ana utani ule wa kufanya introduction. Nakumbuka alichofanya pia hata katika birthday ya Tanasha na nini. Ana utani ambapo anampointi mtu fulani anaanza kumtania na vitu kama hivyo. Sometimes unahisi kama anaweza akaenda off kidogo, kukatokea aibu na nini, lakini kwa Jumamosi alijitahidi kidogo kutopiga boko. Boko moja tu alilipiga ambapo alipopanda Spice Diana. Huyu ni msanii kutoka Uganda, mmoja kati ya wasanii wa kike waliofanikiwa sana Uganda, na kwa mujibu wa MC Taji Liundi alisema ndio mwanamuziki wa kike tajiri zaidi kwa sasa Uganda, na of course anapiga show day and night, yani kila siku yupo akifanya show. Kwa hiyo Spice alialikwa pia, yeye akawa pia miongoni mwa hawa presenters, na yeye alitambulisha wimbo wake ambao unaitwa Pain, wimbo wa Harmonize. Sasa kabla ya Spice Diana hajapanda, Mpoki akapanda, akawa naye pale jukwani, akawa anaongea Kiswahili. Then Spice anasema, guys, I don't understand anachokisema huyu, yani sielewi anachosababu haelewi Kiswahili. Lakini Mpoki akaendeleza utani pale, akasema tena hawa wakiwa kwenye hoteli ndio ambao kuagiza wanaagiza kwa Kiingereza, alafu bili ikija wanashika simu kwamba hawawezi lipa bili. Kwa hiyo akawa kama anamtania pale. Then Taji akaja kusema bana, huyu Mpoki anasemaga chochote, kwa hiyo wala usijali. Then Spice akaongea jinsi ambavyo amekuwa inspired na Harmonize na kufurahishwa kualikwa katika uzinduzi wa album hii. Na baada ya Harmonize kutumbuiza wimbo wake Pain, akakaa pale akawa na maswali machache sana, lakini kikubwa zaidi amemsifia mno Harmonize akisema kwamba ni mtu humble mno. Na kiukweli Harmonize Jumamosi alikuwa anaongea kwa nidhamu ya hali ya juu. Yani nimependa jinsi ambavyo alivyokuwa humble, alivyokuwa anaongea. So hiki ni kitu ambacho pia Spice Diana ameki address.
But it's not that pain we know.
Okay?
It's a little bit deep, so I don't want to talk about it. As you know, my parents are around, so I'll tell you secretly.
Okay? Okay. And it's a day of happiness. We don't want to talk about pain anymore.
Yeah.
So we want happiness. Great.
Yeah.
God bless you. You're such a kind soul, a generous person I've ever met. You know, it's really hard to meet a person you've never met before and they are really good to you.
Thank you.
I met Harmonize for the very first time and he was so welcoming.
The vibe.
And you deserve a lot because of your kindness, your generosity. I just wish all the best for you tonight and forever.
Thank you. Thank you.
Thank you, ladies and gentlemen.
All right, all right, all right.
Great, great.
Performance ambayo ilitisha nyingine ni ya Wife, ambapo huu ni wimbo ambao Harmonize amemshirikisha Lady Jaydee. So stage ilibadilika kama kawaida, kukatengenezwa mazingira ya harusi. Harusi zile zinazofanyikaga beach, huwa kuna kama kidude kimetengenezwa hivi kina maua, ambapo kuna kama shimo katikati, alafu kuna ngazi maharusi wanapanda pale juu. Ilitengenezwa hiyo pale na kukiwepo maharusi pia, yani bwana na bi harusi wakiwepo pale wanacheza na nini. Lady Jaydee pamoja na Harmonize wakatumbuiza huo wimbo pale stageni. JD alitumbuiza kidogo mwanzoni, mic ilitaka kama kugoma hivi, akatumbuiza, alipomaliza nani yake akaondoka. Nilitarajia angebaki kidogo. Anyway, labda alikuwa amepanga hivyo. So baada ya kumaliza tu JD akawa ameshuka, then akamwacha Harmonize pale akiendelea na huo wimbo. Presenter mwingine ambaye alitia fora pia katika utani wake ni Shilole, ambaye yeye aliingia na moja kwa moja kuanza kuongea Kiingereza. Unajua vile anavyokuwa anaongea, ule utani wake wa kuongea Kiingereza broken na nini. Watu walikuwa wanacheka hadi pale alipopiga bonge moja la boko. Alipiga boko akasema, akaongea tusi ambalo kiukweli kwa wanaoelewa uzito wa tusi lenyewe, nikiwemo mimi, nilitamani ardhi ipasuke niingie nijifiche, au nilimsaidia kumuonea aibu. Yani mbele ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliongea neno ambalo hata hapa nitali edit pia, alisema I don't give a fuck, I don't give a f. Unaona, neno zito kweli likamtoka. Afu baadaye akasema I don't give a damn na nini nini. Of course naye mwenyewe sijui kama aligundua kwamba alichoongea ni kizito sana, lakini it was a total embarrassment. Yani ilikuwa ni fedheha kusikia amelitamka neno hilo mbele ya waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Mwakyembe, alikuwepo naibu spika Dr. Tulia, alikuwepo Mheshimiwa Mavunde waziri pia, mkuu wa wilaya ya Ilala. Imagine akalitupia hilo neno pale mbele yao. Hiyo ilikuwa ni moment ambayo kidogo ukumbi ulishtuka kidogo, lakini baadaye aliendelea na ule utani wake wa Kiingereza. Baadaye akakaa pale akamuuliza maswali kadhaa, akamwambia kwamba ana nia ya kugombea ubunge Igunga, na yeye akamuuliza ana mpango gani na vitu kama hivyo. So ikaishia hapo, lakini kidogo hapo palikuwa pagumu. Presenter mwingine aliyetia fora pia ni mtangazaji wa Clouds FM Diva, ambaye aliingia pale katika maswali sasa, akamuuliza kuhusiana na ile issue ya kama amemaliza kulipa deni na alilipaji. So msikilize hapa Harmonize alivyojibu swali hilo.
Management yangu ya zamani na sasa hivi ili kulipa ile deni ambalo umelisema, kikweli haikuwa rahisi. Wao wametumia busara hali ya juu sana kunivumilia, kama ulivyosema, cha kiasi cha pesa ni kingi sana. Nikawa nalipa kidogo kidogo, nauza hichi, naongeza milioni 50, nauza hichi mpaka tumemaliza kulipa. So imetumika busara hali ya juu kwa upande wao kwa kunivumilia, nikawa nalipa kidogo kidogo, lakini pia upande wangu nashukuru management yangu kwa kunivumilia mpaka tuhakikisha kulipa. So
Umelipa kwa hiyo.
nakuja kwenye point.
Makofi kwake.
So nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwaombea kila la heri, na mimi ni kijana wao, wamenifanya nikawa Harmonize, waendelee kuniombea na zikimbilia ndoto zangu, na kama nilivyosema mwanzo, kwa imetumika busara pande zote mbili, kule na huku, na mimi ni kijana ambaye nazikimbilia ndoto zangu, tukafanikiwa kulipa. So nashukuru sana.
Vizuri sana. Hamjaenda mahakamani lakini nyinyi hawajaenda mahakamani jamani.
Diva, tuishie hapa kwa leo.
Makofi kwa Konde Boy tafadhali.
Lakini kama ambavyo unasikia ni kwamba Diva alitaka kupata maelezo zaidi kwamba hawakujaribu kupeleka mahakamani, then Harmonize akakatisha akasema tuyaache hayo. Lakini waona jinsi ambavyo Harmonize alivyoeleza kwamba busara imetumika katika kulisolve hili. Kwa hiyo he was very smart. Pengine ndio maana Jumapili hii tunaona kwamba Diamond Platnumz, Esma, Romy Jons na wengine WCB wamesupport album ya Harmonize kwa sababu he's too good kwao, hajawahi kuwasema vibaya na amewasifia kwamba katika hiyo mchakato wa kutafuta fedha kuwalipa, kuvunja mkataba wake, busara nyingi sana imetumika. Walipanda presenters wengine, kwa mfano Bidazan, mtangazaji wa Clouds FM, alipanda pia mjukuu wa Ambua, Dula Planet, alipanda Baraka Shelukindo, huyu ni wa DSTV, alipanda Stan Bakora, akapanda Mwana FA vile vile, ambaye yeye sasa aliingia katika muda ambao ilifika saa 6, then Kajala akawa amepanda pale stejini akisema birthday ikaanza kuimbwa pale. Harmonize akawa kama shocked fulani hivi, akajishika usoni kama vile anataka kulia. Watu wakapanda stejini pale wakalishana keki na nini. Nilipenda sana Mwana FA alivyohandle hapo, sababu alimuimbia, sababu nyuma hizi ni birthdays zinazofuatana pia na Mwana FA pia, yeye alikuwa nyuma yake, kwa hiyo Harmonize akamwimbia happy birthday pale, alafu Mwana FA yeye akamwimbia kwa hip hop kwa mistari ya In the Club ya 50 Cent, ile party like it's your birthday na nini nini. Safi sana, na ile bendi ikawa inamchezea instrumental na nini nini, ichangamka sana pale, stage ikachafuka kidogo pale, tukapewa break fulani hivi ya kusafisha, then mambo yakaendelea. Presenters wengine alikuwa ni pamoja na mzazi Willy Tuva, mtangazaji wa Citizen TV ya Kenya. Alipanda Dora vile vile kupresent. Dora alichekesha sana kwa kweli, ana maneno sana. Aliongea kwamba baada ya kutumbuiza sa wimbo, then katika maswali akamwambia mimi sipandi bana jukwani, nifate huku. So Harmonize akawa amemfuata, akamzingua zingua pale, afu mwishoni akasema afu wewe kaka mimi nakupenda sana hivi, then Harmonize akawa ameondoka. Lakini Dora ameweza kufurahisha sana watu, alichangamsha sana pia stage. Kuna kitu ambacho nilikipenda sana ambacho nimekiona kwenye performance ya Harmonize. Ametumia akili nyingi sana katika kutumbuiza wimbo uitwao Malaika ambao amewashirikisha Morgan Heritage. Alianza kwa kuweka ile clip maarufu sana ambayo Harmonize alienda kushiriki kwenye shindano la Bongo Star Search BSS. Majaji walikuwa ni Madam Rita, Salama Jabri, Master J pamoja na Hashim Thabit. Then wakamcrush sana kwamba hawezi imba, anatamka baada ya kusema Malaika anasema Maraika, kuweka R baada ya L. Kwa hiyo walimkosoa kwenye hiyo clip ambayo ni maarufu sana kiukweli. Na wao waishaulizwa sana kuhusiana na hiyo clip, akasema ya kipindi hicho kweli alikuwa uwezo wake ulikuwa chini. So hawajisikii vibaya kuona leo Harmonize amekuwa mkubwa na wanahisi kwamba walimjenga pia. Sasa aliweka hiyo clip alafu akaitumbuiza Malaika sasa kwa mara nyingine tena, akasema I hope leo nitaitumbuiza vizuri, na kweli he nailed it. Aliimba vizuri sana, then ikapanda ngoma yenyewe sasa Malaika ambayo ameshirikisha Morgan Heritage, bonge moja la ngoma. Performance iliyotisha nyingine ilikuwa ni yake na Mr Blue, ambapo wote walikuwa wamevalia nguo nyeupe, na trust me, verse ya Mr Blue ni miongoni mwa verse bora kabisa za hip hop ambazo nimezisikiliza hivi karibuni au miaka karibu mitatu iliyopita. Bonge moja la verse, ni verse fupi lakini Mr Blue katika ubora wake, na ndio maana amesema kwenye Instagram kwamba hajawahi kushinda tuzo, lakini kushirikishwa na Harmonize kwenye album hii kwake ni kama tuzo kwa jinsi ambavyo amehisi kupewa heshima, na ndio maana aliweza kutoa yote, he gave it all kwenye album hii, kwa maana ile verse, moja kati ya verse za moto kabisa za hip hop ambazo nimezisikiliza hivi karibuni. Mr Blue kama nilivyosema, katika ubora wake ametumia samples pia za nyimbo zilizopita, kwa mfano wimbo I Miss You, moja kati ya nyimbo bora kabisa kwenye album hii. Amesample ngoma ya kaka yake ambaye ameshawahi kufanya naye kazi kadhaa, nilimuona alikuwa ukumbini pia, Q Chilla, wimbo Nikilala Naota ambao Chilla alimshirikisha Lady Jaydee. So amesample hiyo ngoma na I Miss You imekuwa bonge moja la ngoma. Kwenye ile sema Nikilala Naota ni nini, amerudia kama ilivyo, lakini ameweka mashairi tofauti. Amesample pia ngoma ya mkongwe Papa Wemba iitwayo Show Me The Way, ambapo ni wimbo unaitwa Your Body, amemshirikisha Burna Boy. Burna amepiga bonge la verse katika ngoma hii. Naamini pia Kama wakifanya video, hii ni ngoma ambayo itampeleka mbele zaidi Harmonize, kwa sababu kolabo kubwa sana kikweli. Nyimbo nyingi ambazo nimezisikia zipo katika album hii. Amechanganya Kiingereza zaidi, Kiingereza kimetumika sana pia. Nadhani lengo lake ni kwamba hii ni album ambayo anatarajia iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Hajalenga peke yake kwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo malengo yake ni kwamba watu waweze kurelate na album hii, hata wale ambao hawajui Kiswahili. Kwa hiyo ametumia sana kwenye nyimbo nyingi, hasa hizi za collabo, ameimba sana Kiingereza, which is good. Lakini kulikuwepo na performance zingine pia za wasanii tofauti tofauti. Kwa mfano waliotumbuiza ni pamoja na Maua Sama, Katisha sana, Darasa katumbuiza pia ngoma yake mpya I Like It kaitumbuiza. Lakini katika wote walio perform, walioumiza zaidi ni Marioo, kwa sababu Marioo aliimba then mpaka rais mstaafu Jakaya Kikwete akamwita aje shuke kwenye stage wapige picha. Nadhani itakuwa ni siku ya mara ya kwanza kwa nafikiri hivyo, mara ya kwanza kwa Jakaya kumuona Marioo akitumbuiza. Nahisi kwamba nyimbo nyingi za Marioo anazifahamu, so labda ilikuwa ni mara ya kwanza kumuona akisema oh, kumbe ndio kijana mwenyewe. And trust me, Marioo anavyokuwa anaimba, ukisikia wimbo wake kwenye radio ama kwenye YouTube ukitazama, ni sauti ile ile, yani ni kama CD. Vijana wameimprove sana kiukweli katika performance za live. Hata Harmonize ameimprove vibaya mno katika live performance, kwa sababu hauoni alikuwa ana struggle kwenye performance yake. Sauti inasikika vizuri kabisa kama CD na alikuwa hahangaiki kabisa. Nadhani amefanya mazoezi makali sana kuhakikisha kwamba uzinduzi huu unakuwa wa mafanikio makubwa. Kwa hiyo kiukweli, kama nikisema nitoe nyota katika rate ya nyota 5, performance, uzinduzi, maandalizi yalivyokuwa, naweza nikampa 4.8, kwa sababu bado huwa kuna chumba cha maboresho. 4.8 out of 5 kwa kile ambacho kimefanyika kwenye uzinduzi wa album hii AfroEast. Ninaamini kabisa kwamba wasanii wengi wamejifunza kwamba hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya uzinduzi wa album. Nimewahi kuhudhuria kwenye uzinduzi wa album za wasanii wengine. Kinachofanyika mara nyingi huwa wanacheza nyimbo tu, DJ anacheza wimbo then msanii anaongea, oh, wimbo huu hivi na hivi na hivi na hivi, like that. Lakini performance ukiona anakuja kufanya za kawaida kidogo na nini. Lakini kwa upande wa Harmonize ameweza kutumbuiza nyimbo zake karibu zote zilizopo katika album hii live on stage. Bendi imepiga vizuri zaidi pengine hata kuliko wimbo wenyewe. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho bila shaka wasanii wengine pia watakuwa wamejifunza jinsi ambavyo wanatakiwa wafanye uzinduzi wa album. Lakini pia itawa inspire wasanii wengine kuweza kufanya album, kwa sababu ukiangalia album ya Harmonize unaona mtu kajipanga kweli kweli, kwa maana ya watu walioshirikisha, lakini pia nyimbo karibu zote ni mpya, hatujawahi kuzisikia. Wajua kuna watu wengine wanatoaga album alafu nakuta nyimbo 8 kati ya 12 au kati ya 15 zote zimewahi kutoka, lakini yeye album yake na nyimbo mpya zote. Kwa hiyo una sababu zaidi ya kuinunua album hii kwa kuwa ni nyimbo nyingi ambazo haujawahi kuzisikiliza. So naamini kwamba hii album itafanya vizuri sana. Kingine ambacho kilitokea stejini, H Baba kupanda na akawa amempa tuzo, lakini pia akatoa CD ambayo alimpa Jakaya mheshimiwa, ambayo amekuwa mtu wa kwanza kuweza kupata album hiyo ya AfroEast. Shout out sana kwa Harmonize kwa uzinduzi huu, na kikweli amechangamsha muziki wa Bongo Flava. Naamini huko mbele masiku za usoni kutakuwa na launch nyingi zaidi za album na wasanii watajipanga zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya uzinduzi wa Class A. Nimalizie kwa kumtakia birthday njema Harmonize. Happy birthday brother, umefanya kitu kikubwa sana Jumamosi ya tarehe 14 ambacho kitakumbukwa katika historia ya muziki wa Bongo Flava. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.